Naona vita, lakini vita ya kifamilia. Baba yako na mama yako, nisamehe, naona baba amesimama upande wa kushoto, mama amesimama kwa upande wa kulia, lakini katikati pana eneo ni kama shamba, lakini ile shamba linawaka moto. Baba yuko wapi?
Baba yuko sehemu hapa ila anaishi Moshi.
Anaishi Moshi.
Ndio.
Na mama yuko wapi?
Mama anaishi hapa hapa.
Mama anaishi hapa hapa.
Ndio.
Hawaishi pamoja.
Walitengana miaka mingi.
Walitengana miaka mingi.
Ndio.
Umeona nasema kwamba naona baba yuko upande huku na mama upande huku, katikati kuna shamba, lakini shamba linafanyaje? Linawaka moto. Amen. Kitu gani kilifanya watengane?
Mimi sifahamu kwa sababu nilikuwa bado mdogo.
Na hakuna kitu ambacho watoto wamewaambia kwa nini walitengana. Hawajawaambia sababu iliyosababisha watengane.
Hapana.
Ninaona moto unawaka katikati yao. Baba amekaa huku na mama amekaa upande wa huku, katikati yao moto mkubwa sana unawaka, lakini huu moto unawaka kwenye shamba kiasi kwamba hakuna mmoja anaweza kavuka kwenda kwa mwenzake. Roho ya utengano ipo katikati yao, baba upande wa huku na mama upande wa huku. Lakini cha ajabu ni kwamba Roho ya Mungu ananiambia wewe umerithi roho ya mama yako. Umerithi roho ya mama yako ukiwa kama dada wa pili. Wewe ni dada wangapi kwenu?
Wa pili.
Na? Ukiwa kama dada wa pili umerithi roho kwa mama yako. Ninaona na wewe unaondoka kwenye ndoa yako.
Ndio.
Mama yako yuko wapi?
Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Wewe unaishi Dodoma.
Ndio.
Mmetengana.
Ndio.
Kwa nini mmetengana?
Nilikuwa naumwa. Nikamwambia ngoja niende nyumbani kwanza. Nimekuja huku. Yeye nikasikia na mambo tu ambayo yako tofauti, alafu nikiwa usiku nimelala naona vitu tofauti. Kile kitu hakikumpendeza. Nikilala nikiota njozi asubuhi nikimuuliza anasema na mimi nimeota hivyo hivyo. Nikamwambia hapana, hujaota hivyo, wewe unatendewa hivyo.
Kwa ukaamua kuachana naye.
Nikaona bora kwa sababu vitu ambavyo naviona mimi usiku ni vitu ambavyo vinatisha. Nikimuuliza anasema ameota. Nikasema hapana, ni vitu ambavyo viko kwenye familia yako na wewe unavifahamu, kwa nini unavificha?
Unakumbuka mwanzo nimesema naona vurugu kubwa sana kwenye familia. Amen. Naona vurugu kubwa sana, lakini wewe umerithi pia roho ya mama yako. Babako na mama yako waliachana kama wewe ambavyo unaachana na mume wako. The same thing. Sasa kama mama yako aliachika na wewe unaachika vile vile alivyoachika mama yako na wewe unaachika hivyo hivyo. 1 2 3 koma 1 2. Mpo wangapi nyinyi mmezaliwa kwenu?
Tulikuwa watano lakini tumebaki wanne.
Look at that. 1 2 3 koma 1 2. Ukijumlisha ni ngapi? Mlizaliwa ngapi?
Watano.
Thank you. Walizaliwa watano hawa kwao. Amen. Wamekufa ngapi?
Mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Na mwingine hayupo kwenu.
Mimi
Namuona kijana.
sifahamu.
Watatu mko sawa, lakini mmoja anajitenga na familia. Mmoja anajitenga na familia na ni kijana.
Atakuwa kakaangu mkubwa wa kwanza.
Kwa nini anajitenga na nyie?
Sifahamu.
Hawa walipokuwa watano kwao, kuna tatizo limetokea kwenye ndoa yao linalopelekea na huyu naye kuishi maisha ya mama yake. Huyu naye ameachana na mume wake, the same thing. Kama ambavyo mama yake na baba yake wameachana, ndivyo ambavyo na yeye na mume wake wameachana hivyo hivyo. Sasa kwa nini arithi roho ya kuachika? Na toka umeachana na mume wako hujaolewa tena.
Hapana.
Mimi natamani uolewe.
Amina.
Sababu bado wewe ni mtoto mdogo. Wewe unajiona mzee lakini mtoto mdogo sana mbele za Bwana. Amen.
Amina.
Kama kwenye Biblia kuna mwanamke alizaa akiwa na miaka 90, 100 na kidogo. Wewe una miaka mingapi? Hata 42 hujafika.
Bado.
Wewe bado mtoto mdogo mbele za Bwana. Amen. Natamani upate mume wako, uolewe, ukae kwenye ndoa yako. Na mavurugu vurugu yanayotokea kwenye familia hayana kibali. Amen. Wala hayana mamlaka ya kuendelea kukufuatilia tena. Leo umekuja mahali hapa, Roho Mtakatifu anasema nikusaidie uondokane na hiyo laana ya kwenye familia. Haleluya. Samahani.
Naona kwenye kiganja cha Bwana kimeandikwa watoto wawili kutokea kwako, lakini wewe naona mtoto mwingine halafu humtaki. Una watoto wangapi? Kwa nini huna? Mbele za Bwana naona wameandikwa watoto wawili, lakini wewe kuna mtoto mwingine ambaye umtaki. Kiganjani, sijasema kwake, nimesema kiganjani kwa Bwana. Amen. Nimeona wameandikwa watu wangapi? Lakini kuna mtoto mwingine ambaye huyu amtaki. Mume wako alikuwa na mtoto?
Ndio.
Na?
Ndio.
Kwa nini?
Simtaki. Nilikuwa siishi naye, alikuwa anaishi kwao.
Moyoni mwako hutaki yule mtoto. Ni mtoto ambaye haukuna mkubali kwamba unaweza ukakaa naye, hukuna kubali.
Nilisikiaga tu kazaa nje, lakini yeye mwenyewe hakunithibitishia.
Kwa hiyo ukawa una hofu ya kuishi na yule mtoto.
Nikawa naogopa kwa sababu mama yake alimtolea maneno makali.
Mungu amekuandikia wewe watoto wawili. Unanisikia? Naona kiganjani kwa Bwana. Sijasema tumboni kwako, nimesema kiganjani kwa Bwana naona amekuandikia watoto wawili. Lakini kuna mtoto mwingine ambaye wewe humtaki. Na huyu mtoto mwingine ni mtoto ambaye mume wako amemzaa pembeni, wewe humtaki. Lakini Mungu alikuwa amekuandikia akupe wewe watoto wawili. Na mpaka sasa hivi hawa watoto wawili haujawapata. Kwa sababu huna mtoto.
Ndio. Ndio.
Eh? Maana yake haujazaa.
Ndio.
Unatamani kuzaa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Shika tumbo lako. Holy Spirit, in the mighty name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Tumbo lisilozaa likapokea uzao. Pokea kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kila laana ya familia, come out in the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kuachika, come out in the name of Jesus. Fire Jesus mighty name. Kuanzia sasa unatakiwa uende ukapokee.
Amen.
Umewahi kubeba mimba?
Hapana.
Hujawahi kubeba mimba?
Ndio.
Mbona mimi naona inabidi uwe tayari una watoto. Aliyezuia usipokee watoto atakuachia katika jina la Yesu. Pokea uzao kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu achilia uzao. Mtoto wa kwanza wa kike na wa pili wa kiume. In the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In Jesus'